Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Bentwiga, Bentwiga, bana Bentwiga, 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 Girafi, Girafi. Wafanyakazi wa TANESCO tunawapa pongezi, mejitoa kwa juhudi kulitumikia taifa. Hali ya hewa na ya uchumi ya mkukata tamaa, usiku na mchana mnajituma kuboresha huduma. Twiko na management tunawapa pongezi nyingi, mnaweka mikakati kuboresha hali ya shirika. Umoja wenu umewaleta wafanya kazi pamoja, naboresha masilahi na huduma bora kwa wateja.
TANESCO, oh TANESCO, TANESCO, oye oye TANESCO, TANESCO, oh TANESCO, TANESCO, oye oye TANESCO.
Ziara yetu ya bodi ya TANESCO ilimekuja mkoani Katavi ili kuangalia masuala ya umeme. Kama mnavyojua masuala ya umeme kwa Katavi bado tunatumia majenereta ambayo kwanza ni ya gari, lakini vile vile ni kwamba umeme unaozalishwa hautoshi kwa maendeleo ya Katavi nilivyoyaona. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha kujua kwamba hayo masuala mawili kwamba umeme kama hautoshi basi kuwe na mbadala wa kuongeza ambao ni kuleta umeme kutoka Tabora kwa kutumia kilovoti 132 kupita Ipole na Inyonga mpaka Mpanda. Basi tukifika pale tutaweza kuweka kipoza umeme ili kiweze kugawia mkoa mzima wa Katavi. Kwa hiyo vile vile tumeona tuone na sehemu zingine ambapo REA na TANESCO wenyewe wamepeleka umeme vijijini ili na kwenyewe tuone watu wameupokeaje huo umeme ambao tunahisi kwamba watu wameupokea vizuri, tumefarijika sana, na hiyo itasaidia wakulima mazao yao badala ya kuyauza bila kuyaongezea thamani, sasa wanaweza kuyaongezea thamani. Kama ni mpunga wanaweza wakapitisha kwenye mashini wakauza mchele, kama ni mahindi na yenyewe wanaweza kupitisha kwenye mashini wakauza unga. Hiyo itakuwa imesaidia kuongeza thamani na mkulima kupata hela nzuri zaidi kuliko kama angeuza mazao bila kuwa yameongezewa thamani. Na vile vile ajira zitakuwa zimeongezeka Katavi badala ya hizo ajira kuzipeleka nje ya Katavi. Kama mmesikia kwamba kuna mazao mengine yatapelekwa DRC. Sasa DRC ni vizuri ukawapelekea mazao ambayo yameshaongezewa thamani kuliko kuwapelekea mazao ambayo hayajaongezewa thamani, kwa sababu sasa ajira za kuongeza thamani zitakuwa nje ya nchi badala ya kuwa humu ndani. Kwa wastani ndiyo yalikuwa madhumuni yetu kuangalia hali halisi ya umeme, na hiyo itatusaidia sisi kuweza kutoa maazimio au kuweza kuona sasa tuendeje. Maana inahitaji kutoa dira. Ili kutoa dira lazima uwe na ufahamu vizuri. Sasa hii ilikuwa ni ziara ya kupata ufahamu, na nadhani ufahamu tumeupata vizuri kwa mkoa wa Katavi. Asante.
TANESCO, oye oye TANESCO.